Kwangu mimi naweza nikasema kwamba JB ameumizwa kinomanoma sana na huu msiba, kwani JB ni moja kati ya mwigizaji ambaye alipata nafasi nzuri ya kushiriki takribani nusu ya maisha ya Grace Mapunda katika tasnia yake. Ikumbuke JB na Grace Mapunda wamefanya vizuri sana katika tamthilia ya Huba, lakini nje ya hapo hawa ni watu ambao wamekuwa pamoja katika tasnia hii ya uigizaji. So unapotokea msiba kama huu, basi kuna namna moja au nyingine pale unapokuwa na mtu fulani alafu akakutoka ghafla tu, kwa sababu tunaambiwa siku alopelekwa hospitali, siku ya pili yake akafariki. Kwa hiyo ni kifo ambacho cha ghafla, ingawa wengi walikuwa na wasiwasi na afya yake, lakini si kwa kuwa ghafla hivyo, kwani kuna muda afya yake iliimarika na akaendelea na mishe zake fresh kabisa. So bana, JB amesema Tanzania imepoteza mmoja kati ya waigizaji bora kuwahi kutokea. Namshukuru sana Mungu kwa zawadi ya maisha yako. Nitamisi ucheshi wako, uigizaji wako mahiri, lakini kubwa kwa sauti yako. Pumzika kwa amani rafiki yangu. Heshima kwangu na bahati kupata nafasi ya kuigiza na wewe. Hayo ni maneno yalitoka kwenye posti ya JB ama Jerusalem Film. So bana, mimi naweza nikasema kwamba JB ameumia zaidi, kwani tumeona baadhi ya picha ambazo wengi walizani labda kwamba huyu Grace Mapunda ni mke wa JB, lakini si hivyo tu. Hiyo ilikuwa ni katika harakati za kutafuta maisha ya ugali wa kila siku, ndo maana watu wakawa wanahisi namna gani, vipi hivi na vile hivi na vile. Grace Mapunda, Madola TV tulibahatika kufanya naye interview. Nakumbuka ni miaka mitatu nyuma, alizungumza mambo mengi sana. Moja ya jambo ambalo alizungumza, alisema yeye alishawahi kuwa mwimbaji. Mwimbaji wa nini? Alishawahi kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yani alikuwa ni praise team mzuri kabisa. Lakini akasema kwamba ndoto yake yeye ni kuja kuwa mchungaji. La, aise, ndoto yake haijatimia, lakini utamati wa maisha yake tayari umefikia hapo. Kwa hiyo bana, ile ndoto alikuwa anaishi akiitamani haikufanikiwa. Lakini pia ameacha watoto wawili wa kike ambao baba yao alifariki miaka kadhaa huko nyuma. Mtoto wao mmoja ni mwigizaji kama mama yake, lakini mwingine yeye anamtumikia mama yake kwa aina yake. Yani yeye kaamua kuchukua upande mwingine kabisa wa muziki. So bana, niambie wewe ni kipi utakimisi kutoka kwa Grace Mapunda? Drop comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kuturn on notification. Tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.
Namwambia Mungu asante kwa riziki ambayo umenipatia. Kuna wengine wanatafuta, lakini hujawahi kunilaza na njaa. Na pia inawezekana Mungu akawa ananifinyanga, ananitengeneza ili nitakapokuja kumiliki, aidha nisimsahau yeye, lakini pia nisiwasahau na binadamu wake. Kwa hiyo mimi kama mimi namwambia Mungu afanye njia. Kama aliweza kunifikisha hapa, kutoka nilikotoka akanitoa, akaniinua, akanifikisha huku nilikofika. Mpaka leo hii wewe unanitafuta mashariki magharibi kunisaka Grace, nataka kuzungumza na wewe. Sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu chonipa na mimi nakifanyia kazi. Basi huyu huyu Mungu ambacho amenipa hiki ana sababu zake. Kunifikisha hapa ana sababu, lakini pia ana makusudi mpaka kuniacha mpaka hii leo, mpaka ukasema mama, mbona siku hadi siku nazidi kuwa binti? Huyu ni Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu huyu huyu ambaye amekiweka atakwenda kunifanyia makubwa huko niendako. Kwa hiyo kila itwapo leo namuomba Mungu, nahitaji kumiliki. Na kila ombaye upewa, basi naamini hata mimi nitashika, nitamiliki na nitapewa.
Umetuambia ulikuwa unaimba kwaya, labda tutarajie huko mbeleni kuja kuwa labda kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mama sijui, Mungu anaweza vyote. Kama aliweza kunileta huko, basi yeye mwenyewe atasema muda wangu na wakati umefika, hebu njoo huko sasa uje kuniimbia pia. Kazi yako fanya, lakini njoo na mimi unitukuze. Vyote Mungu anaweza. Sana sana leo ukija kuniambia, Grace, wewe unatamani kuwa mchungaji. Ni Mungu yule.
Huyo ni Mungu anayemteua mtu. Mtu hajiteui yeye, mimi nataka kuwa mchungaji. Huyo ni Mungu anayeteua. Kwa hiyo huyo huyo Mungu aliyeniteua kwenye kipawa hiki cha uigizaji, basi kuna mahali atanipeleka kama yeye atakuwa amepanga. Grace nakuhitaji huku, mimi nipinge ni nani sasa?
Sikia hata kuhubiri siku moja moja huwa unahubiri. Piga maombi kweli kweli. Vifungu vyote vya Biblia vipo kichwani, vifungu vyote vya Biblia.
Kuna matatizo.
Sema 7 mara 6 ngapi?
Nilikwambia hizo hesabu, hesabu Kiingereza nilikimbia siku nyingi, tena nikimwona mwalimu niko dada wa darasa.